Viongozi na wananchi katika wadi tatu za Sinyereri, Makutano na Cherangany Suwerwa kaunti ya Trans Nzoia wamelalamikia kudorora kwa usalama. Sasa wanaitaka serikali kuwapa bunduki machifu na pia kuwarejeshea silaha maafisa wa akiba ili kuwahakikishia usalama wao. Mwanahabari wetu Purity Nelima ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Wakazi hao pia wanasema kuwa genge la wahalifu lenye silaha hatari limekuwa likitoka katika kaunti jirani kupitia msitu wa Kabulet unaopakana na kaunti ya Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet na kuiba mifugo na hata kusababisha maafa.
Kule kwangu kulikuwa kunaibua ng'ombe mchana, kunaibua usiku. Chifu anaamka usiku mpaka na mnamuona jinsi alivyo, hana bunduki. NPR amenyang'anywa, anapiga simu polisi, polisi ni shida, waje wamsaidie. Jamani, ikawa ni shida.
Wakazi hao wameongezea wakisema wahalifu hao wamekuwa wakiwahangaisha na kuwapa hofu na pia kuwarejesha nyuma kimaendeleo, huku wakitaka serikali kusikia vilio vyao.
Na NPR hawa wamekuwa wakisaidia wananchi sana sehemu hii, lakini wakati wametolewa, matatizo ni kwamba wale wakijua NPR hawako sehemu hii, wataingia pande hii na watachukua mifugo ya hawa watu na watakosa usingizi. Na hiyo ndio sababu wameleta malalamishi hapa, ili mambo haya yachukuliwe kwa haraka, kwa sababu Mswahili anasema ni heri kufanya nini, kuzuia kuliko kuponya.
Purity Nelima, mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao.